Katika nchi ya Burundi tumekutana na mwanaume mmoja anayeishi na wanyamapori nyumbani kwake. Kila mtu katika kijiji hiki anamwogopa sana kwa jinsi anavyowashika na kucheza nao wanyama hawa ambao ni hatari sana. Watu husema kwamba huenda kuna nguvu za giza ambazo humuingia na kumfanya afanye mambo hayo.
Arankundira arayimpa, nca ndafasha
Anaitwa Nesta, anaishi na wanyama wa kila aina kama vile mamba, nyoka hatari, chui, sokwe, ndege, kasa na wengine wengi tu. Cha kushangaza zaidi ni kwamba ukiachilia mbali kuishi na wanyamapori hawa, pia anafuga wanyama wa kawaida wa nyumbani. Hili ni jambo ambalo watu wengi huliona kama haliwezekani kabisa. Lakini Nesta anasema kwamba huzuia wanyama hawa wasidhuriane na huwa anawafungia kila mmoja katika banda lake, huwatoa mmoja mmoja kwa mpangilio maalum.
mu kubiraba, dutanga uburyo kugira dushobore kubigaburira kandi bishobore kubaho.
Kwenye maisha yake amekulia pamoja na baadhi ya hawa wanyama, hasa nyoka huyu ambaye mara nyingi huwa analala naye. Kwa maelezo yake mwenyewe anasema hulala naye kwa sababu huhisi kupata faraja kubwa sana pale anapolala naye, na nyoka huyu yupo nyumbani karibu kila wakati. Nesta anasema mara nyingi akiwa amekosana na mke wake huamua kuja kulala na nyoka wake. Watu wengi wanasema anachofanya ni ukichaa, maana hakuna mtu mwenye akili timamu anayeweza kufanya mambo kama haya. Lakini kwa upande wake mwenyewe anasema ni mtu wa kawaida kabisa. Anasema haya yote ni mafunzo aliyoyapata kutoka kwa baba yake mzazi, na hakuna mtu yoyote anayeweza kumshawishi kuacha kukaa na wanyama hawa, na hana mpango kabisa wa kuacha maisha haya. Anasema mambo yote haya yalianza tangu akiwa mtoto mdogo sana. Baba yake alikuwa ni mwindaji. Mara nyingi walikuwa wakielekea porini pamoja kuwinda wanyama wakali. Hapo mwanzo alikuwa anaogopa sana, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda akaanza kuzoea na kupenda maisha hayo. Ingawa walikuwa wawindaji hodari, watu wa kijiji hawakufurahishwa hata kidogo na mambo yao. Walisema kwamba Nesta alikuwa bado mdogo na wakati huo alitakiwa kuwa shuleni badala ya kuzunguka kuwinda wanyamapori, lakini baba yake hakuwasikiliza kabisa. Nesta alijaribu kwenda shule kama watoto wengine wa kijijini, lakini aliendelea kuhisi kuwa shule sio kitu kilichomvutia hata kidogo. Na mwisho wa siku aliacha shule na kurudi porini kuungana na baba yake kuwinda. Hapo ndipo watu walianza kusema kuwa huenda ikawa kuna mapepo yamemvaa. Walisema kuwa hana akili timamu, lakini yeye hakutaka kusikia chochote kutoka kwao. Baba yake alikuwa akimfundisha mambo mengi kuhusu tabia na maisha ya wanyamapori. Alimwambia kuwa wanyama hawa huwa wakatili kwa sababu wanateswa sana na kuumizwa na wanadamu. Ndio maana wanataka kushambulia kila mtu wanayemuona. Haukupita muda mrefu sana, baba yake akaamua kumpatia yai la nyoka mwanaye. Nesta alikuwa na jukumu la kulitunza yai hilo mpaka pale litakapoanguliwa, na kweli alilitunza vizuri sana, na nyoka huyo alipoanguliwa akamlea hadi akawa mkubwa. Na nyoka huyo ndiye huyu anayemmiliki hadi hii leo. Kiukweli ni chatu mkubwa sana. Chatu wa aina hii huweza kuishi hata zaidi ya miaka 30 kama akitunzwa vizuri. Hawa ni nyoka ambao hawana sumu, lakini kuua kwake humkamata kiumbe kwa kumnyonganyonga na kuzibana mbavu za kiumbe taratibu hadi pale atakapokufa, kisha hummeza. Na kuna aina mbalimbali za nyoka kama hao,
Nivyo bishobora gufungura.
kama vile sidewinder. Nyoka hawa wanaweza kusafiri kwa mwendo wa hadi kilomita 46 kwa saa. Huyu hukaa kwenye jangwa na Nesta hawezi kumshika kwa mikono kwa sababu ana sumu kali sana. Pia kuna nyoka mwenye pembe mbili kichwani anayeitwa two-horned viper. Huyu pia ni hatari sana. Pia nyoka aina ya cobra ambao ni warefu kuliko nyoka wengine wote wenye sumu Afrika, na pia ni nyoka wa pili kwa sumu kali duniani.
Bagira ubwoba, mugabo hariho mushikanje umwe yabimenyereye.
Pia baba yake alikuwa akiishi na wanyama wakali msituni na hakurudi nao nyumbani kama mwanaye.
Baba yake alipofariki, Nesta hakuweza kuendelea tena kuishi peke yake msituni. Akaleta baadhi ya wanyama hao nyumbani kwao, akiwemo yule chatu wake ambaye alitunza yai lake. Na si nyoka tu, aliwahi kuwa na simba pia, lakini huyo simba alikuwa mzee sana. Baadaye alipata ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua. Ingawa Nesta alifanya kila awezalo kuokoa maisha ya huyo simba, lakini alishindwa, na simba huyo baada ya muda akafa. Anasema huo ulikuwa wakati mgumu zaidi katika maisha yake kwa sababu hakuwahi kumpoteza mnyama wake yoyote kabla ya hapo. Alipokuwa mtu mzima alioa, lakini mke wake hakupendezwa hata kidogo na aina ya maisha aliyokuwa akiishi. Anasema ilimchukua muda mrefu sana kumwelewesha mke wake kuwa haya si mambo ya kishirikina wala mapepo. Ilikuwa kazi kubwa sana. Baadaye walipata watoto, lakini mama yao hakutaka kabisa waishi kwenye mazingira hayo, maana alihofia kwamba wangeweza kudhuriwa na nyoka au hata mamba. Kwa hiyo Nesta akaamua kuwaacha waishi sehemu yao tofauti, na yeye huwa anawatembelea mara kwa mara. Sasa Nesta ana nyumba mbili, moja ya familia yake na nyingine ya wanyama wake, na kila akikosana na mke wake hurudi hapa na kulala na nyoka wake ambaye wameishi naye tangu utotoni hadi hii leo. Anampenda sana na hujihisi pia yupo mahali salama zaidi akiwa karibu naye. Watu wengi huja hapa kumuona kwa macho yao kwa sababu walikuwa hawakubali kutokana na kile walichokuwa kikisikia juu ya maisha ya Nesta. Anasema huwa hazuii watu kumtembelea kuja kuona wanyama ambao anaishi nao. Baadhi ya wanyama kama nyoka wake wanaweza kuguswa na watu, lakini wanyama kama mamba na chui ni yeye tu anayethubutu kuwashika. Anasisitiza kuwa hawezi kumshauri mtu yoyote kufanya haya mambo kwa sababu anaweza kujutia maisha yake yote. Nesta hana utajiri wa pesa, hana ajira ya kawaida. Wakati mwingine wageni wanaokuja kumuona humpa pesa kidogo ili aweze kuwanunulia wanyama wake chakula. Kwa mfano, mamba hulishwa panya ambao anawanunua mara kwa mara. Anasema yeye peke yake ndiye anayeweza kuwahudumia wanyama hawa kwa kiwango ambacho kinastahili. Kwa mtu mwingine kazi hii itakuwa ni ngumu mno. Watu kadhaa walishawahi kujaribu kutaka kumchukulia baadhi ya wanyama hao ili waende kuishi kwenye hifadhi za wanyama, lakini Nesta hakukubali hadi hii leo. Anasema maisha yake hayawezi kuendelea bila wanyama hawa, maana ndicho kitu alichokulia nacho tangu utoto wake, na anatumaini kwamba hakuna mtu atakayekuja kumnyang'anya wanyama hawa. Ni kweli kila mtu anaweza kusema kuwa wanyama hawa ni hatari kwa watu wa eneo hili. Ndio maana Nesta aliamua kwenda kuishi sehemu ya mbali kidogo na mji. Lakini bado watu husafiri umbali mrefu kuja kuwaona. Baadhi ya wanyama wake huwapa majina. Kama huyu sokwe wa kike anaitwa Flora. Huwa anasikiaga aibu lakini pia ni mpole, na mtu yoyote anayeweza kucheza naye inabidi ajidhatiti kweli kweli. Pamoja na haya yote, Nesta pia anafuga kuku hapa karibu na wanyama hawa hatari. Anawawekea nafasi zao ili wasidhuriane. Kila siku tunazidi kushuhudia mambo ya ajabu duniani ambayo hatukuwahi kuyajua kabla, na haya ni baadhi tu. Nitazidi kukuletea habari zaidi zitakazokusisimua zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, wewe una lipi la kusema juu ya kisa cha mzee huyu? Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.